Ndilo ombi letu Bwana, ya kwamba katika maisha haya, shughuli zetu zote, tuwe nawe, tutembee na wewe na tukaendelea kukusifu na kukupenda. Na hata wakati huu tunakuomba unene na mioyo yetu, tukumbuke kila mmoja wetu na utuangazie na nuru yako, ili tuendelee kukaa na wewe kwa kila hali, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tuketi. Tunamshukuru Bwana na nitajitaja kwa sababu ya wageni. Naitwa Josephine Mutuota. Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, namfurahia hata siku ya leo kwa kunijalia wema na fadhili zake. Pia tunawakaribisha wageni wetu, na kama vile ndugu yetu amesema, karibuni hata siku nyingine, mmekaribishwa. Hapa ni mahali tunapenda wageni na tunafurahi ya kwamba mlichagua kuomba nasi na kuabudu pamoja nasi siku ya leo. Karibuni sana wageni wote na sote ambao pia tumehudhuria. Kwa kikundi chetu, wale ambao tumeingiza kwa kanisa, tumewapokea, tumewarudisha. Congratulations once again. Hiyo ni hatua kubwa, ni bidii kubwa, na kama vile nimesema, mambo yote inatuita kila mmoja wetu tujitoe kutumikia Mungu. Na kama vile kanisa limewapokea, tukubali ya kwamba hata Mungu mwenyewe aliwapokea mwanzo, sisi tu ni kutimiza. So njooni tushirikiane na tumtumikie Bwana. Katika kanisa letu la Kipresbyterian, wiki hii moderator wetu wa General Assembly alitutumia barua na katuma ile inaitwa pastoral letter. Tunajua kawaida maneno ya barua zinatoka kwa Secretary General, lakini moderator ako na haki ya kuandika pastoral letter kama vile ameonelea ni vyema kuleta mwito kwa kanisa, na mwito huu ni kwamba tuchukue nafasi ya kuomba kwa ajili ya mambo ameorodhesha matano, na tuko na mengi katika mioyo yetu, lakini mwito ni kwamba Wakristo tuchukue nafasi ya kuomba sana sana. Moderator wetu anatukumbusha ya kwamba juzi tulishuhudia kuna mioto ambayo imekuwa ikitokea kwa shule zetu, na mwito wa kwanza ni tutoe shukurani kwake Mungu. Mwito wa pili tuombe kwa ajili ya shule zetu na tukumbuke familia hizo. Mwito wa tatu tuombe kwa ajili ya barabara zetu, tunaona vile ajali zinafanyika. Na mwito wa nne, kumekuwa na shida ya hali ya watu wetu kuingia katika ulevi, na tumepatiwa mwito tuombe kwa ajili ya wale wameingia katika ulevi wa aina zote, na pia wengine wako na shida ya kimawazo, ile tunaita mental health, tuendelee kuwaombea. Na jambo la tano, moderator wetu ametuita tuombee taifa letu kwa sababu ya hali ya kifedha na economy vile inakaa, tuwe watu ambao wataiombea na kusimama na taifa letu. Na basi kwa sababu sote hakuna mtu hakuhuzunika tulipoona vile wazazi wanalia, watoto wamekufa kule, wengine wameumia, ni vyema tu kwa ishara ya umoja tusimame, tusimame na kwa kifupi tu tukumbuke familia hizo ambazo watoto wao waliangamia kwa mioto, kuna wale wameangamia kwa road accident. Tuombe tu, chukua tu nafasi umwambie Bwana awakumbuke wazazi wale. Thank you, mighty God. As we commit these families to you, we pray that, Lord, you be gracious and that God, you will come by them. You comfort them, O God, and be gracious to the parents and the siblings, O God. Give them your comfort and grace. In Jesus' name we thank you, dear Lord, even as we look to you. You are able to restore them, Almighty God. We worship you. In Jesus' name. E Bwana, kama kanisa twaungana na familia zote ambazo zinaomboleza vifo vya jamaa Na marafiki zao, haswa kupitia kwa mioto ambao tuliona ikitokea kwa shule zetu, na pia wengine wameangamia kwa barabara. Bwana, tunasimama na familia hizo kwa maombi, kama vile tumeomba kwa kifupi kila mtu binafsi, twaunganisha maombi haya na yote ambao waumini wanaomba. Bwana, ukakumbuke familia zile, ukawatie nguvu na ukawarehemu, wajue ya kwamba wewe ni Mungu hata wakati huu. Uchungu wao sisi hatuwezi kuelewa kwa sababu sisi ni wanadamu. Sisi twafurahi tukijua ya kwamba hakuna lolote ambalo wewe hauelewi. Basi pamoja kama vile mwito umepeanwa kwetu kutoka kwa viongozi wetu, Bwana, pia katika our Christian duty ya kusimama mtu na mwingine, twaomba ukumbuke familia hizo kwa njia ya kipekee. Bwana, tunaomba kwa sababu ya wale wamefungwa na roho wa ulevi na pia kutumia madawa, na pia wengine wako na shida ya kimawazo. Bwana, tunakuomba uwakumbuke na uwafungue. Tuwapeana vijana wetu kwako, waume zetu kwako na marafiki zetu kwako. Bwana, kukiwa na yeyote ambaye anasumbuka na kujaribu kuishi maisha ambayo ni ya kukupendeza, lakini anavutwa na jambo kama hili, twaomba uwafungue kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu wengine ni vijana wetu, wengine ni watu ambao ni wa karibu sana na sisi, twaomba uwakumbuke. Bwana, tunakuomba kwa sababu ya ekonomi ya taifa letu, twaendelea kuwaombea wanabiashara, twaomba Bwana uwakumbuke kwa njia ya kipekee. Twaomba kwa ajili ya pia kama vile twaelezewa wale wanahusika katika soko zetu. Bwana, tunaombea neema ya kutosha. Unajua wakati mwingine wanaamka mapema sana kwa baridi kuhakikisha ya kwamba vyakula vimefikia watu wako. Wape neema ya kutosha Mfalme, na wakumbuke. Naomba kwa sababu ya taifa letu kijumla, Bwana utukumbuke na uturehemu, ufanye kukawa na njia pasipo na njia, na ukatutie nguvu na ukakumbuke taifa letu kwa jumla katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya maombi haya ambayo tutaendelea kuomba na kukuita pamoja na mengine yaliyoko mioyoni mwetu. Tunakuomba Bwana, tukuke, uinuliwe, na uheshimiwe, na Bwana ukasikie maombi yetu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi na tuketi. Barua hii tulisema ya kwamba tutaiweka kwenye mitandao yetu ili hata wakati wa maombi yako kibinafsi tuendelee kutaja mambo yale na mengine ambayo Bwana ameweka mioyoni mwetu, tuendelee kuombea taifa letu na mambo ambayo yanatuguza, tukimtumainia Bwana ya kwamba tunapomuita anatusikia. Bwana asifiwe. Hamutasema amen? Hata mimi niko na njaa. So tukubaliane amen itatoka. Praise the Lord. Kuna mwongozo ambao tumekuwa nao mwezi huu wa 9 ambao tunaita kwa kimombo Finding Your Identity in Christ. Kupata ni nini identity? Kujitambulisha, utambulisho wako katika Kristo. Utambulisho ule najua nilianzia tarehe 1 mwezi wa 9 na tukawa na mwelekeo ule, kisha last Sunday tukawa na Nendeni Sunday, tukazingatia theme ya Nendeni, na basi ninaleta mafunzo haya mara ya pili tunapoendelea kujikumbusha ya kwamba sisi utambulisho wetu ni katika Kristo. Our identity is only in Christ and Christ alone. Tukitambulishwa na mambo mengine ni sawa, lakini kuna utambulisho ambao ni wa dhamana na wa maana kupitia kwake Kristo. Katika somo letu la Zaburi ya kuanzia the first Psalm, Psalm chapter 1, tunaona ya kwamba mtu ambaye amejitambulisha kwa Kristo na utambulisho wake unapitia kwa Kristo pekee, mtu huyo anaitwa ni heri yeye. Kwa kimombo anaitwa blessed. Akiwa amebarikiwa ni kwa sababu yeye amejitambulisha kwa Kristo, basi kuna mambo yeye hawezi kufanya.
Tumesomewa vyema, heri mtu yule asiye andamana ama asiyetembea katika mafunzo ya waovu, yule asiyesimama katika vikao vya wenye dhambi, yule ambaye haketi katika maketi ambao wale ambao ni wa kudhihaki neno la Bwana wanaketi. Huyo mtu anaitwa amebarikiwa ama heri. Praise the name of the Lord. Hii inakuja kwa sababu yeye ameshajua mambo yale Mungu wake anataka, na kwa sababu amejitambulisha kwake, anajitenga nayo. Ukiangalia maisha ya mwanadamu, inakutembea, inakusimama, inakuketi. Hakuna mtu afanyi ya mambo matatu. Kama sasa tutakapomaliza utatembea hapa kidogo, utasimama kidogo, utasikia ni vizuri tuketi. Na wakati mwingine tunajipata tunatembea na hawa ambao tunaambiwa walking in the counsel of the wicked. Wakati mwingine tunajipata tunasimama vikao ambavyo havileti shukurani ama sifa kwa Bwana. Wakati mwingine hata tunaketi. Mtu ambaye amejitambulisha kwa Kristo anajua ya kwamba nikitembea hivi, hata kama Yesu angelikuwa hapa na sisi physically, angetembea vile vile. Mtu ambaye amejitambulisha na Kristo anajua ya kwamba kama Yesu angekuwa hapa na mwili, angesimama hapa. Lakini pahali unajua Yesu hawezi tembelea, wacha kutembea. Pahali unajua Yesu hawezi kuketi, wacha kuketi. Praise the Lord. Na ndipo tunakumbushana wapendwa, tujitambulishe ama utambulisho wetu uwe ni katika Kristo, na njia ya kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuishi jinsi hiyo ni kufanya neno la Mungu likawa ndilo mwongozo wetu. Huyo mtu ambaye anaitwa heri, huyo aliyebarikiwa, anasemekana ya kwamba anapendezwa na mausia yake Bwana. Anafurahia mausia yake Mungu, anafurahia mawaidha ya Bwana, na mawaidha ya Bwana ni neno la Mungu. Praise the Lord. Kwa sababu amejitambulisha na hili neno, amejitambulisha na huyu Kristo ambaye tukisoma katika kitabu cha Yohana anaitwa neno lililokuweko mwanzo. Kwa sababu amejitambulisha kwake, anafurahia mawaidha ya Mungu wake. Na akifurahia yale mawaidha, huyo mtu utambulisho wake unakuwa ya kwamba hata kama katika macho ya wanadamu hana sifa kubwa, hajatoka kwa jamii kuna sifa, hajatoka mahali kuna sifa kubwa, akishajitambulisha na Kristo. Somo letu la kutuongoza waraka wa Korintho wa pili 5:17 inatuambia huyo mtu sasa amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kale yamepita, sasa huyo mtu ni kiumbe kipya. Kwa hivyo kwa macho yetu anaweza kuwa hana sifa kubwa, lakini kwa macho ya Bwana, kwa sababu ame-identify na Kristo, amejitambulisha kwa Kristo, amepokea utambulisho ule ambao Kristo alikuja kutufikishia, ameupokea katika moyo wake, huyo mtu anaitwa kiumbe kipya. Na wapendwa, ni vyema tujue ya kwamba Mungu anafurahishwa na sisi wakati tunatambua what it means to identify ourselves with Christ. Kwa sababu mtu anafurahia kuitanishwa na majina, mtu anafurahia kuitanishwa na watu fulani. Nilikuwa naambia watu wa ibada ya kwanza ya kwamba jina langu, kuna familia moja ambayo inajulikana sana pahali na pengine wengine wanaijua. Mimi nikisimama tu niseme jina, wanafikiria mimi ni wa hiyo family. Na wananiangalia vizuri, si vile mnaniangalia. Wananiangalia. Wakisikia ati huyu ni wa hiyo wana assume mimi nimetoka kwa hiyo familia. Unaona wamefurahia, wamekuangalia hivi, alafu kidogo wanasikia huyo wangu si wa huko. Wana relax. Kwa sababu ile familia imetambuliwa kwa sababu ya sifa fulani na fulani. Sasa mimi Hata kama sitoki huko, mimi ni mkubwa. Bwana asifiwe. Hata kama sitoki huko, ukishajitambulisha kwake Kristo, una jambo kubwa, una mwito kubwa, una nguvu nyingi, una mwelekeo na una matumaini. Praise the name of the Lord. Tunaona ya kwamba one of the most important thing kwetu kama Wakristo ni kujifahamu sisi ni nani katika Kristo. Na ndipo tunasema ya kwamba tutakapojua sisi ni nani katika Kristo, when we identify ourselves with Christ na tujue sisi ni nani, tutabadilisha mienendo yetu, maisha yetu, tukae kama huyu wa Zaburi 1. We will change our way of life. Tukae kulingana na huyo tunajitambulisha na yeye. Tuishi na tutembee kulingana na huyo tunajitambulisha na yeye. Na tutakapofanya hivyo, mstari wa 3 unatuambia kwamba kwa sababu ya kuwa na utambulisho ule, huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa kwenye maji, na mti huo unatoa mazao yake majira yanayofaa. Na tukasema ya kwamba kwa kimombo sio tu kuzaa mazao, lakini ni kuzaa at the right season in the right season. Tulipokuwa tunaanza mwezi huu tukasema tuko mwezi wa 9. Kama the last 8 months hakuna kitu umetimiza kama binafsi, ole wako, kwa sababu siku zimeenda. Kiongozi wetu, kama kuna kitu unashinda ukisema utafanya, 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 ole wako. Fanyeni, ni wakati huu. Praise the Lord. Na sana sana barabara, sijasema kwa online, nimesema tu huku kwa kanisa. Hizi barabara za Ngong haziletagi shangwe. Nilipotumwa hapa nilikuwa na kagari kanakaa hivi, nikaona kataisha. Barabara ni mbaya, ukiingia huku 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 huku. Nyinyi wa Kristo niangalieni tu hivyo na ninatoa maoni. Kama kuna kitu umekuwa ukisema utafanya na hujafanya, omba Mungu akutie moyo, akutie nguvu, ulifanye, kwa sababu siku za songa. Sio tu kuzaa mazao, lakini kuzaa wakati ufaao. The right season. Praise the name of the Lord. Ukizaa wakati ufaao, hayo matunda yanasaidia, yanafurahiwa, yanakuwa ni ya baraka na furaha kwa wale wanayapata. You will be like a tree ambayo imepandwa kwenye maji, ambayo inatoa mazao yake wakati unaofaa. Na huu mti hata matawi yake hayanyauki, yanakuwa yako sawa kila wakati. Na huyo mtu anaendelea kunawiri. That person prospers in all what he does. Praise the Lord. Huyo mtu ananawiri kwa yote ambao anafanya, kwa sababu utambulisho wake sio kwa mambo, sio kwa hali na mali, utambulisho wake ni kwa Kristo. Daudi ama mwandishi wa Zaburi hii anatusaidia kujua ya kwamba uamuzi ni wangu, uamuzi ni wako. Kwa sababu sasa kuanzia mstari wa 4 anasema wale ambao hawajajitambulisha na Mungu na Kristo sio vile yalivyo kwa yule amejitambulisha. Biblia inasema to the wicked it is not so. Kwa wasio haki, kwa wale ambao hawaitwi heri, sio hivyo, mambo yao ni tofauti. Katika somo letu la pili tunaona Biblia inatukumbusha ya kwamba kujitambulisha na Kristo na kujipeana kwake ili ukafanyike kiumbe kipya, tunapata majina mazuri sana. Kwa sababu mstari wa 9 unasema ya kwamba nyinyi ni taifa teule, a chosen race. Nyinyi you are a royal priesthood, makuhani ambao ni wa kudhaminiwa, a holy nation, taifa takatifu, urithi wake Bwana. Hata tunaitwa God's own people kwa sababu tumechukua upande wake Bwana. Wakati mwingine hao watoto wanaimba, nimeegemea upande wa Kristo, na wewe uko upande gani?
Na wakiimba hivyo ni kukumbushana ya kwamba ukiegemea upande wake Mungu, ujitambulishe na yeye, uache kujitambulisha na shida zako, uache kujitambulisha na zile majina watu wamekupea, uache kujitambulisha na vile we mwenyewe unafikiria, uache Kristo akutambue. Praise the Lord. Utakuwa ni mtu ambaye amebarikiwa. Kwa sababu wakati mwingine tunasahau ya kwamba we are chosen race, we are royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God. Tunajiita yule mjane, yule kuga muhoi, si muhoi wa huku, muhoya hoi. Unajua kuna muhoya hoi. Sio huyo. Unajitambulisha na vile wewe unajiambia. Kama pengine kuna kaugonjwa kana kusumbua, watu wanakutambua kama ule anakuanga mgonjwa. No. If you identify with Christ, your issues, your challenges come second. Your identity in Christ is number one. Wengine hata wengine washapata titles. Vile nilikuwa nasema kwa lugha ya Kimombo, hata wanajiita divorced, divorcee, na anakaa ni kama ako sawa na hiyo title. When we identify with Christ, our title in him is number one. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Paulo anasema, behold, the old is gone, the new has come. Ya kale yamepita, mapya yamekuja, na mambo yote yamekuwa ni mapya kwa sababu tumekuwa katika Kristo. Yesu ambaye ndiye alikuja kuturegesha pahali tulikuwa tumeondoka, alichukua laana yetu ili sisi tupatiwe a new identity. Na ndipo mstari wa 10 unasema, once you are not a people, iko wakati hamukuwa watu, hamukuwa taifa la kudhaminiwa, hamukuwa watu wa kuheshimiwa, lakini sasa, but now you are God's people. Sasa nyinyi ni wana wake Mungu. Iko wakati hatukuwa tumepokea rehema, mercy, lakini sasa tumepokea. Na Biblia inasema kwamba mmepokea ili mfanye nini? Mmebadilishiwa jina ili mfanye nini? Ili mtangaze. Makuu yake, utukufu wake, ufalme wake. Tunapotangaza, tunatambua ya kwamba tuliishi kwa giza, kwa rehema zake ametuleta kwa nuru yake. Praise the Lord. Sio identity tu ya kukufanya usikie vizuri, ati ninaitwa mwana wa Mungu, ninaitwa mrithi wa ufalme, ninaitwa mtoto wa Mungu. Hapana, sio kukufanya tu usikie vizuri. Ni jina ambalo linakupatia kibali utangaze makuu ya Bwana, umsimamie Bwana popote uendapo, kwa sababu iko wakati hatukuwa watu. Praise the Lord. Iko wakati hatukuwa watu. Iko wakati hatukuwa na mwelekeo. Iko wakati hatukuwa tunajifahamu. Iko wakati tulikuwa tumepotea. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo utakumbuka ama utaelewa jinsi tunavyosema ya kwamba sisi tulikuwa wakulaaniwa, tulikuwa wakutupiliwa, tulikuwa wakufukuzwa, lakini kwa sababu ya huyu Kristo, yeye alikuja akaji-identify na sisi, na sisi tu identify na yeye. Sisi tumebadilishiwa jina, tunaitwa viumbe vipya, watakatifu wa Mungu, waliyeponywa, Bwana asifiwe, walio matajiri, 2 Corinthians 8:9, waliopokelewa na kukubalika, they accepted. Sisi tumepokelewa, Ephesians 1 verse 6. Kwa sababu ya huyu Yesu tunaitwa walio huru. We are free and free indeed. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojitambua sisi ni nani kupitia kwake Kristo, tutaishi tukitamani kumpendeza. Na tunapoishi kutamani kumpendeza, anatupatia nguvu hata ya kumwambia shetani, leave alone kuambia watu wengine, hata kumwambia shetani who we are in Christ. Paul bado ndiye anasema we are more than conquerors in Christ. Sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake Kristo.
Na basi wakati shetani kila saa anakaa akitutupia njia zake, kwa sababu tumejitambulisha na Kristo, tutakuwa na ujasiri ya kumwambia, I know who I am in Christ. Shetani niondokee. Praise the Lord. Don't mess me up. Mimi ni wa Kristo. Mimi ni mzaliwa wake Bwana. Sisi ambao tumeokolewa, sisi ambao tumekubali kuishi kama Zaburi moja, tukakubali kuitwa waliobarikiwa, tukakubali kufurahishwa na neno la Bwana. Bwana anatukumbusha we have a new identity in Christ. Sisi wenye tulikuwa tunaitwa wenye dhambi, sasa tunaitwa waliosamehewa. Sisi ambao tuliokuwa tukiitwa waliopotea, the lost, we are now found. Sasa tumepatikana. Sisi ambao tulikuwa ni maadui wake Bwana. Genesis chapter 3, ukiangalia pale ile uadui iliendelea, na ile uadui ikaendelea mpaka Genesis chapter 12, ambapo sasa Mungu alifanya agano jingine na mwanadamu, na yeye Yesu akakuja akafanya agano jipya, sababu sisi tulikuwa ni maadui wake Bwana. We who were God's enemies, now we are being called God's friends. Praise the Lord. Marafiki wake Bwana. Sisi ambao tulikuwa hatupendezi, we were not good, hatukuwa sawa. Tuliparara. Iko wimbo alikuwa naimba, dahunyokete giuma kwa wainga. Tulikuwa tumeparara. Kuhunyoka ni kuparara. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumeparara kabisa. Tulikuwa hatupendezi, tulikuwa tuna even the adult of the glory. Lakini kwa sababu ya Bwana ameturehemu. Na kama kuna kuparara zaidi ni kuparara kwa sababu ya dhambi. We were unrighteous. But now through Christ we are called God's righteousness. Praise be to God. Tunaitwa watakatifu wake Bwana. Tulikuwa ni wagonjwa, na hakuna ugonjwa kubwa kuzidi ugonjwa ya dhambi. Tulikuwa wagonjwa, sasa tumeambiwa tumepona. Ni kupona roho, kupona mwili, kupona mawazo, kupona kwa njia zote. Kuna dawa, kuna dawa. Si mnakumbuka kuna dawa? Yes, sasa tumepata dawa through Christ Jesus, who is our identity. And tulikuwa sisi ni maskini. Kumbuka Yesu katika manifesto yake katika kitabu cha Luka anasema, nimekuja kuwatangazia maskini ya kwamba kuna njia. Waliofungwa nimekuja kuwatangazia uhuru. So wakati unajitambulisha na huyu Kristo, wewe ambao ulikuwa ni mwenye maskini, sasa tunaitwa matajiri. Unajua kama ingekuwa ni youth tungesema tulikuwa tumesota, sasa sisi ni wadosi. Si sasa mnashika. Tuko tumesota, kusota ni sasa sisi ni wadosi. Praise the name of the Lord. Katika Kristo kuna yote tunayohitaji. Lakini wakati mwingine shetani anatuonyesha ni kama kwamba huku kwake tunagoja sana, huko nje utapata haraka. Unajidanganya. Kwa sababu yote mazuri, yote mema yako katika Bwana. When you understand your new identity in Christ, unapotambua wewe ni nani katika Kristo, utakuwa mtu aliye shupavu, mtu aliye na ujasiri ya kusema mimi ni wa Yesu, mimi ni muumini, sionei haya injili ya Bwana, kwa sababu umetambulishwa na pia wewe umejitambulisha kwake Kristo. Na imani yako itakuwa sio imani tu ya kawaida, ni imani inayofanya kazi. Mwisho ni kama vile Paulo, kwa sababu ya kujitambulisha na Kristo, anafika katika Wagalatia 6:17, anasema mtu yeyote sasa asinisumbue. Pia kama ingekuwa ni wana youth wanasema usiniletee. Verse 17 inasema, from now let no one cause me trouble, usiniletee. Mimi nina ishara katika mwili wangu, I bear on my body the marks of Jesus. Meaning what? Mimi nimejitambulisha na Kristo, usiniletee. Bwana asifiwe. Usinisumbue, usinisukume.
Mimi nimejitambulisha, I bear the marks. Mark inafanya nini? Mark inakutambulisha. Na ile mark tuko nayo ni ya Kristo. Kwa wimbo tunaimba twikire tworori tumenyekage na nĩ rwa thakame ĩyo ya mũrĩithi. Tuko na ishara, na hiyo ishara inatuambia kwamba unapojitambulisha kwake Kristo, wewe unakuwa shupavu, unakuwa mwenye nguvu, unakuwa aliye ya kwamba imani yake inaongezeka. Tukimalizia, Biblia inatuambia kwamba iko wakati hatukuwa watu, lakini sababu ya huruma zake Bwana sisi tumekuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Na yeye mwandishi wa hiki kitabu anatuambia tuachane na uovu wote, tuache kuzingatia mambo ambayo yanamenyana na kupigana na hali ya kiroho, tuachane na hiyo yote ili kwamba mienendo yetu, maisha yetu yawe ni yenye heshima. Honorable living. Praise be to God. Tuishi maisha yenye kibali ambayo yanapendeza machoni pa Bwana, ili hata wakati wanatu accuse, wakati wanatupoint hivi, mstari wa 12, keep your conduct among the Gentiles honorable, so that when they speak against you as evildoers, they will see your good deeds. Na wajue ya kwamba wewe utambulisho wako uko katika Kristo, kwa sababu our good deeds zina last tu siku chache, lakini tunapojitambulisha na Kristo, our good deeds zinakuwa za kumtukuza Bwana kila wakati. Praise the name of the Lord. So it's a choice. Ni wewe utaamua kujitambulisha na Kristo. Nakumbuka nikianza tarehe 1 tulisema niendapo popote, na hata pahali nilisoma Sunday, mmepokea salamu? Bwana asifiwe, mmepokea salamu? Tuko pamoja. Nikienda popote nasema mimi ni mchungaji wa Ngong. Najitambulisha na Ngong. Na pahali niliabudu Sunday, nikasikia huko wako na district wanaita District 1 ya hiyo church. Si yako, ya hiyo church. So nikawaambia kama mko na District 1 inakuja paka hapa vet. Nikawaambia mimi ni wa hiyo. So, huko. Lakini hata nikisema mimi ni wa hiyo, mimi najua ni wa Ngong. Najitambulisha na huku. Na wanasikia kweli huyu sio stranger, tumejua pahali ametoka. But the greatest thing ambayo inafanya tunasikia kweli we are in the right place ni kumjua Kristo. Identify yourself with Christ. Kwa sababu majina ya mahali, majina ya district, majina ya watu, majina ya sifa, majina ya nini inaisha. But our identity with Christ will last forever. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. God bless you.